Yuko wapi mtu anakaa kwako? Ni shemeji yako au ni ndugu yako? Yuko wapi? Ni nani kwako?
Shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Ndio.
Naitwa nani?
Afrasioni.
Apra?
Afrasioni.
Ni Baraka. Huyu mtoto ni wa kwako?
Ndio.
Huyu mtoto akui. Ana miezi mingapi?
6.
6. Akui au anakuwa?
Alipofikisha miezi 2 tu ndo uzani wake ukawa unashuka tu, hauongezeki.
Hauongezeki.
Unazidi kushuka.
Unazidi kushuka. Na hujui ni nini?
Hapana.
Oh. Huyu ni nani?
Shemeji yangu.
Shemeji yako huyu. Wewe umeolewa wapi? Umekaa wapi?
Ka King'ori Mareu.
Mareu. Kule juu. Meru kule juu. Sikiliza mama. Nguvu za wachawi zimekunenea mapoza kwenye uzao wako. Wachawi wanaotoka upande wa mume wako wamekunenea mapoza. Yaani wamekunenea juu ya hili tumbo, kila unachozaa kiwe mapoza, usifanikiwe. Alafu wakakudharau. Hawakuthamini tena. Unaelewa tunasema?
Ndio. Ndio.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya shemeji yako. Yeye amekubali kukubeba. Wakati wengine wamekukataa.
Unaongea kweli?
Wengine wanakukataa. Unaona mateso haya. Na huyu mtoto hakui. Miezi 6.
Miezi 6.
Akakui. Wamekandamiza ufahamu wake na mwili wake hivi. Na sio huyu tu, na kuna mwingine ambao ufahamu wake yani kama vile haeleweki, kengine kakwako. Tutamwombea huyu mtoto, takutakasa na wewe tumbo lako, takutenga na hiyo nguvu waliokunenea kwenye uzao, ili mtu wa hasara alafu watu waone huna faida. Lakini Mungu atakutakasa, atafungua huyu mtoto, atakapomfungua mara 7.
Amen.
Mara 7 mtoto huyu ufahamu wake utakuwa tena. Katakuwa na akili kama watoto wengine.
Amina.
Ataishi. Sawa mama?
Amen.
Alafu yule mwingine utamleta kwa shemeji yako. Yule nitakuja kumwombea mara moja tu ufahamu wake. Umeelewa mama?
Ndio.
Hautakuwa mtu wa kudharauliwa tena. Mungu atarudisha heshima. Sawa mama? Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu unayeshughulika sana na familia. Angalia mtoto huyu amedumaa na wamemnenea maneno magumu Bwana. Wamekandamiza ufahamu wake, wamekandamiza mwili wake. Baba, ondoa hilo jiwe, ondoa hilo uzito, ondoa hiyo mauti walionena katika jina la Yesu Kristo. Natamka ukue ufahamu wako, ukue mwili wako, ukue afya yako, uwe na akili kama wengine. Naamuru kua kwa jina la Yesu. Naamuru kua kwa jina la Yesu. Naamuru kua kwa jina la Yesu. Afya yako ikue, uchangamke kama watoto wengine, viungo vyako vikue kutoka sasa. Ile jiwe aliyokuwekea kitu kizito kukandamizwa fahamu na king'oa kwa jina la Yesu, na kufungua na neema ya Mungu ikufunike, na uzima wa Kristo uwe juu yako. Na kutoka sasa na kuweka huru, kuweka huru na kuweka huru katika jina la Yesu. Shika mtoto katika jina la Yesu. Natakasa tumbo la mama huyu na kutenga na mapoza waliokunenea. Walinena utakuwa mtu wa mapoza, utazaa watoto mapoza, hawatakusaidia. Na ng'oa hiyo roho na kutenga nayo in the mighty name of Jesus Christ. Na kutenga na hiyo roho ya mapoza in the mighty name of Jesus Christ. Na kufungua kwa jina la Yesu. Naombea moyo wako uwe na amani, uwe na furaha, uwe na kibali. Kutoka sasa usiwe mtu wa huzuni tena, maana Mungu anakubariki na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ikufunike katika jina la Yesu. Kwa kuwa wewe ndiye pekee uliyempokea mama huyu na kumuonea huruma, Mungu ananiambia atakubariki na atakukumbuka na kizazi chako. Jesus name. Atakukumbuka na kizazi chako. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.